How are you? Leo nataka niongelee kitu kimoja ni very sensitive. Katika jamii yetu kuna hiki kitu ambacho kimejitokeza katika miaka hivi karibuni, japokuwa sio hakijajitokeza saizi tu, lakini sauti zimekuwa nyingi sana ambazo kina watu wanataka tuseme kama haki itolewe, na wengine ukiachana na haki wanasema tafsiri yake imekaa bado vibaya. Haya. Kitu cha kwanza tuzungumzie concept ya ubakaji. Maana ya ubakaji ni nini? Ubakaji ni ile hali ya mtu kumlazimisha mtu mwingine kufanya mapenzi bila ridhaa yake. Lakini kwenye tafsiri sahihi ilikuwa ni ile ya mwanzoni kabisa, ni kwamba mwanamume anamlazimisha mwanamke kufanya mapenzi bila ridhaa yake, bila ridhaa yake. Lakini kwa wenzetu, nchi za wenzetu, wao hawajaangalia kwamba ni mwanamume, hapana. Wao wanasema kwamba ni tafsiri ya mtu kumlazimisha mtu mwingine kufanya mapenzi bila ridhaa yake. Hapa inamaanisha pande zote mbili, aidha mwanamume amlazimishe mwanamke au mwanamke amlazimishe mwanamume. Lakini katika uhalisia ubakaji ulianza na wanaume kuwabaka wanawake. Kwa nini? Hii inatokana na ile hali halisi ambayo naizungumzia mara nyingi kwenye channel yetu katika kile kipengele cha jandoni, kwamba wanaume tuna sex drive kubwa, yani tuna uwezo mkubwa na hamu kubwa sana ya kufanya mapenzi kuliko wanawake. Kwa hii ndio inatokea mpaka wanaume wengi wamekuwa wakifanyaje? Wakibaka. Kwa nini wanabaka? Kwa sababu wanakuwa hawana sehemu nyingine ya kutoa hizi, yani hashiki yao au ile hamu ambayo imezidi, imepitiliza, kwa sababu mwanamke mmoja hawezi kutosheleza. Huo ni uhalisia. Okay. Leo nataka nizungumzie nini sasa? Leo nazungumzia hii concept ya ubakaji kwenye ndoa. Je, ubakaji kwenye ndoa upo au haupo? Kwa hiyo mimi sitokuwa nimebase upande upi, nitakuwa nipo katikati. Naangalia upande huo wanaosema upo na upande ambao wanaosema haupo. Hii hali imejitokeza kwa nini? Kwa sababu imekuwa ni mjadala mwingi sana, na mjadala umekuwa katika sehemu ya wanaita kwenye level ya kijamii, katika ile hali ya kijamii. Wanawake wengi, sio wanaume, idadi kubwa ni ya wanawake, wamekuwa wakiripoti manyanyaso kwenye ndoa. Sawa? Sio ya kupigana, hapana, ya kimapenzi, kwamba ananilazimisha kufanya mapenzi kama mimi sijataka. Sawa? Haya, kwenye upande huu mwingine hawa watu wengine wanasema ukiwa umeingia kwenye ndoa wewe hutakiwi ulazimishwe. Kama umeingia kwenye ndoa maana yake wewe umekubali kwenda kwa ajili ya kile kitendo, kwa sababu neno lenyewe ndoa, bila ndoa, bila tendo la ndoa pale hakuna ndoa. Kwa hiyo wewe kama umekubali kuolewa, basi ukubali pia vile vile kufanya mapenzi kipindi ambapo wewe hauna ridhaa, yani tuseme wewe hauna hamu, lazima umridhishe mpenzi wako. Na ndio maana kuna sheria ambayo haijaweka, inaitwa unwritten rule, kwamba unataka kuolewa, je, upo tayari kulala bila chupi? Yaani kwamba mtu ambaye umeolewa au umeoa hautakiwi ulale na chupi. Maana ya kulala bila chupi ni nini? Maana yake kama mwenzako ana hamu, wewe hata kama hauna, inabidi umtimizie haja ya mwenzio. Kwa sababu gani? Kwa sababu je, unavyosema labda mimi sina hamu, hiyo hali ya kutokuwa hamu ikiwa mwezi mzima, haja za mwenzako anaenda kuzitimiza wapi? Sawa? Hiyo ni concept ya watu ambao wanapinga hilo swala la kusema ubakaji kwenye ndoa upo. Upande huu wa pili wanasema ubakaji kwenye ndoa upo kwa sababu kwenye mara nyingi inatokea labda unakuta mwanamke amefanya kazi nyingi, labda mwanamke ana kazi za ofisini na akirudi nyumbani, hiyo ni kawaida, akirudi nyumbani pia ana kazi ya kuhudumia familia. Utakuta ana watoto, ana nini. Kwa hiyo inafikia kipindi kwamba anachoka kiasi kwamba hawezi hata kuwa na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa na mume wake au mpenzi wake. Mara nyingi ni mume, kwa sababu ubakaji ni kwenye ndoa hii. Kwa hiyo kama hana hamu, kinachotakiwa huyu mwanamume inabidi amsubirie mpaka huyu mwanamke apate hamu. Sasa ugomvi unakuja, mwanamume hamu imezidi, mwanamke ndo amechoka kama hivyo, halafu hataki kufanya tendo. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kinachotokea mwanamume sasa anatumia nguvu zake kumlazimisha Kufanya mapenzi na ule mke wake bila ridhaa ya mke wake. Kwa hapo ndio kitu kinakuja kwamba ubakaji kwenye ndoa upo. Sawa. Kwa hiyo sehemu zote mbili wanaweka ile hali, kila mtu anatetea upande wake. Yaani kila mtu na ukiangalia pande zote zipo sahihi. Haya, hebu wenzetu wanafanyaje? Katika nchi za wenzetu hii hali ipo. Na kuna siku nilikuwa namsikiliza, kuna mama fulani alikuwa anaongea Mkenya kwamba anasema yeye amebakwa na mume wake kwa zaidi ya miaka 10. Sawa? Amebakwa na mume wake kwa zaidi ya miaka 10. Alikuwa ana confess kabisa, ilikuwa kwenye BBC nakumbuka. Alikuwa ana confess kabisa, mimi nimebakwa na mume wangu zaidi ya miaka 10, nimenyanyaswa, nimefanywa hivi. Na kwa maneno yake yeye alikuwa anasema mume wake alikuwa na sio kumbaka tu kwa hali ya kawaida, ila alikuwa anamgeuza. Tutumie tafsida kidogo. Sawa, eh? Alikuwa anamgeuza, alikuwa anakula tigo na anakula samaki mbele na nyuma. Kwa hiyo akawa anaelezea. Kwa hiyo katika yale maelezo yake ukiwa unaangalia, unakuja kugundua kwamba kweli huyu mwanamke alikuwa ananyanyaswa, kwamba alikuwa anafanyiwa vile vitendo ambavyo havipo. Na ukiangalia kwenye ile ndoa pale, kitendo cha kinyume na maumbile hakipo. Sawa? Mambo ya ndoa ni sehemu iliyoruhusiwa tu kisheria, na huko kwingine labda maelewano nini, lakini kwa yeye anasema mume wangu alikuwa ananibaka sehemu zote na bila idhini yangu. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema wewe umebakwa ndani ya miaka 10, imekuwaje umekubali kuendelea kuishi katika hiyo ndoa? Kama kweli ulikuwa unabakwa, kwa nini usingeomba talaka yako na ukatoka kwenye hiyo ndoa? Kwa nini ukubali kukaa tu miaka yote hiyo 10? Kama umekubali kukaa miaka yote 10, maana yake wewe hujabakwa, ulikuwa mwenyewe una nani, unapenda, maana yake ilikuwa ni ridhaa yako. Kama ulikuwa unaona huyo mtu anakubaka, ilibidi wewe usiendelee na hiyo hali, ilibidi utoke kwenye hiyo ndoa. Sawa. Kwa hiyo ukija kuangalia katika sehemu zote mbili, kila mmoja anatoa nani zake, yani wanaita wanatoa sababu zao, na zote sababu ni valid. Hebu tuangalie katika nchi za wenzetu inakuwaje sasa. Katika nchi za wenzetu ni kosa kweli kisheria kufanya mapenzi na mtu bila ridhaa yake, hata kama mmeoana. Sawa? Sio kwenye nini tu, hata kama mumeoana mmefunga ndoa, mpo, ni kosa kisheria. Na kipindi cha nyuma ubakaji ndio ulikuwa hivyo katika jamii, lakini ubakaji ulikuwa au upo mpaka saizi kwa wenzetu kwa pande zote mbili. Mwanamke anaweza kambaka mwanamume na mwanamume anaweza kumbaka mwanamke. Ipo hivyo, na mtu akipata ile nini, miaka hiyo kawaida tu, miaka 30 ipo, yani hiyo constant. Sawa? Kwa hiyo kwa wenzetu wao hawaangalii. Mtu yoyote anayekifanya hilo kosa upande huu na upande huu anaadhibiwa kisheria. Sawa? Anaadhibiwa. Kwa hiyo wote wote, na kidogo wenzetu wameendelea tofauti na sisi. Kwa hiyo hiyo hali ya kawaida ni kwamba ipo mtu na ukiwa na ushahidi ambao upo, ambao wanasema ushahidi usiokuwa na shaka, mtu anaweza akahukumiwa. Hata kama umemwoa ni mke wako, unaweza kuhukumiwa kabisa kwamba umembaka japokuwa mpo ndani ya ndoa. Kwa hiyo hitimisho ni nini? Hitimisho ni kwamba concept ya kusema kwamba au hii utata ambao upo kwenye jamii kwamba ubakaji kwenye ndoa upo au upo, kiuhalisia upo. Sawa? Kiuhalisia upo, lakini inategemea na condition zake zipoje. Kwa sababu hata hiyo mahakamani lazima wajiridhishe pasipo na shaka. Inamaanisha kama kutaletwa ushahidi na huo ushahidi lazima uonekane kwamba huu ushahidi upo valid, yani upo halali na unawezekana ukaonekana kwamba kweli kiuhalisia hili ni kosa. Sawa jamani? Kwa hiyo wenzetu unafungwa kabisa yani. Unafungwa kama mmebaka mtu mwingine japokuwa upo kwenye ndoa na mmeridhiana kwenye ndoa hizo ya kihalali. Kwa hiyo kote kote, aidha ni mwanamke au ni mwanamume, kote kote unafungwa. Haya. Sasa turudi kwenye hali yetu halisi. Je, tumeshajua kwamba ubakaji upo. Uhalisia ni upi sasa? Sawa? Ili tuweze kuepukana na haya mambo ya ubakaji kwenye ndoa, uhalisia ni upi sasa? Uhalisia ni huu. Ubakaji kwenye ndoa ndio upo na upo, na kwa wenzetu umefika mbali mpaka mtu anaweza kuhukumiwa. Anafungwa ni kisheria. Kesi ikipelekwa mahakamani, labda mwanamke amepeleka kesi mahakamani kwamba nini, lakini inaonekana kabisa kwamba hii sababu hii imekubalika, hii inakatika. Okay. Kwa hiyo tukija sasa katika upande huu wa hawa watu ambao wanakataa Ubakaji kwenye ndoa haupo, wao pointi zao zipo vipi na uhalisia halisi upoje? Wao wanakwambia uhalisia wa mtu kuoana, yani ile ndoa, maana yake ni tendo la ndoa. Kwa kama ikiwa ni tendo la ndoa, inamaanisha wewe umeridhia kwenda kufanya tendo la ndoa na huyu mtu ambaye anaenda kukuoa. Vile vile unatakiwa umridhishe, sawa? Na akiwa katika hali yoyote, hata kama umechoka, inabidi umsaidie. Hata kama umechoka afu hauna hamu, lakini mwenzako akiwa na hamu inabidi umsaidie. Na ndio maana nilielezea mara kwanza hiyo sheria ambayo haijaandikwa, unwritten rule, kwamba hata kama wewe haujananiliwa, hata kama wewe bado hauna hamu, unatakiwa umridhishe, na vile vile unatakiwa ulale.